Hello, hello good people. Karibu sana kwenye E-Talk ya Rick Media leo. Ni mimi Sarafina Jerry na ndugu yangu Hakika Ruben. Hivi ni Ruben?
Ruben, lakini
Ruben. Inaandikwa Ruben.
yenyewe natumia Ruben, lakini yenyewe halisi ilikuwa Reuben.
Ah, okay.
Cause Ruben ni babangu.
Karibu sana kwa mara ya kwanza ndo tunaonana.
Nashukuru sana.
Karibu sana.
Nashukuru.
Vijana wangu wa ovyo naona umeshuhudia tabia zao, wasamehe bure.
Not bad.
Karibu sana. Hakika umekuwa kimya sana kwenye mitandao, zile vurugu za zamani.
Nashukuru sana.
Siku hizi naona umekuwa umenyoka kwenye maigizo yako. Yaani sio kama vile vichombezo vya zamani. What happened?
Kila jambo lina wakati wake. Kuna wakati wa kuchangamka, kuna wakati wa kuwa mtulivu, kuna wakati wa kuwa juu, kuna wakati wa kuwa chini. Yeah, kwao lazima ukubaliane na nyakati ambazo unapita kwa wakati huo. Kwa wakati ule ulikuwa ni wakati wa kuchangamka, saizi tena ni wakati wa kuwa mtu msikivu, mwelevu, ya kupevuka.
Okay. Oh yeah.
Yeah.
Unahisi wakati wako umepita kwenye game ya uchekeshaji?
Sanaa kama sanaa sio mtu hapitwi na wakati, ila mtu anaweza akaamua kuacha yeye kama yeye.
Okay.
Si tuna cast ya watu wanaigiza watu wazee kabisa. Ya kwa hiyo unaweza ukaigiza hata ukiwa mzee kabisa. Unaweza ukaigiza hata ukiwa mchanga.
Okay.
Ila yeye msanii anaweza akaamua kuacha.
Okay.
Unaona? Like, no, si hapo katikati nilikuwa nina kazi naziandaa, pia nilikuwa najishift kutoka kwenye ile cast ya zamani kuja kwenye hii cast nyingine saizi.
So umeamua nini sasa? Okay. Okay.
Kwa saizi tunajaribu kufanya vitu vingine vikubwa zaidi.
Okay. Zamani ulikuwa unafanya peke yako sana. Yaani ulikuwa hutaki company ya mtu yeyote. Sio kwamba ulikuwa hutaki, ila niseme nini, content zako zilikuwa hazimtaki mtu mwingine. Yaani wewe ukituchapia Kiingereza chako kile cha kwenda kuja kukataa hivi, watu wanaona yes, hakika huyu hapa. Lakini sasa hivi unafanya zile landlords sijui nini nini, unataka na cast wengine.
Oh.
Ulitaka wewe mwenyewe kuikuza sanaa yako kwamba sitaki niwe mwenyewe, labda siku za usoni nataka nije kuwa na kampuni, au ushauri wa watu, au nini ambacho kilikufanya ufanye hivyo?
Ni kukua pia, kadri unapokuwa unakutana na watu tofauti tofauti. Unapokuwa mdogo unakuwa na watu wachache wanaokuzunguka. Kwa hiyo kwa mwanzo hakuna mtu alikuwa ana trust kama utasema unahitaji kufanya naye kazi.
Okay.
Kwa kadri unapokuwa mtu anaona anaweza akafanya kitu na wewe. Kwa hiyo pia hata mimi mwenyewe kuna vitu vingi nilikuwa sijavijua bado kwa awali, lakini kwa saizi unaona kuna vitu vingi nakuwa najua kwamba hapa kifanyike hiki na hiki. Yeah, kwa hiyo not bad. Saizi pia tunafanya hivyo vitu kama hivyo, tuko na series ziko pale kwa YouTube. Yeah.
Okay.
Yeah.
Hakika nimekutafuta kama wiki nyuma. Niliambiwa uko Dar, yani unapatikana uko Dar, lakini ni vile tulikuwa tukamatani kwa ratiba. Baadaye nikajiuliza hakika mbona muda mrefu naambiwa yuko Dar? It means ameshahamia Dar. Maana mara ya kwanza alikuwa Iringa huyu. It means sasa hivi anapatikana full time Dar es Salaam. Is that really?
Speaking honestly, mi naishi Dar es Salaam muda wote.
Sasa hivi.
Sio sasa hivi.
Tangu zamani.
Tokea awali.
Lakini zamani si ulikuwa Iringa sana?
No, tokea awali mi nipo Dar es Salaam. Nimeanza kuwa Dar es Salaam hata before niwe mtu hivi mashuhuri, lakini nasafiri pia.
Ah, okay.
Lakini nikisafiri kwa mfano ukienda mkoani unashoot content zako nyingi, unakuwa nazo kwa draft. Umeona? Pia mi sio mtu wa, ni mtu ambaye sio mtu wa matukio wa events, toki toki sana.
Kwamba utoke toke.
Watu wengi wakiniita kwenye events muda mwingi wanasema niko mkoani, niko mkoani, lakini sio makusudi.
Kwa hiyo unawafanyia makusudi. Ni nini kinakufanya useme uko mkoani na uko Dar?
Sio mpenzi wa nani wa events. Mi napenda utulivu sana, kutulia nyumbani.
Kwa nini?
But yeah, kwa watu wengi wakinitafuta wanasema niko mkoani. Hata saa hizi yenyewe mtu ukinipigia simu, niko mkoani mimi.
That's bad. That's bad.
Not bad, it's a lifestyle.
Yeah, lakini si unatakiwa ujiunge nao.
Yeah, kama kuna mi situmii kilevi, situmii kilevi.
Upoze koo. Akupoza koo si hata maji yanapoza jamani.
Hapana, nyumbani kuna maji. Sio lazima ukapoze kwa watu wengine.
This boy, this boy. Iringa ulikuwa na project kule, ulikuwa na shule. Nakumbuka nimewahi kukusikia kwa moja kati ya interviews zako, na ilikuwa kama mwaka mmoja au miaka miwili nyuma, na ukasema ndo inaanza kukua, ulikuwa na darasa la tatu.
Yeah. Yeah.
I hope sasa hivi inaendelea vizuri. How is it?
Class 5 half.
Class 5? Hongera sana.
Yeah, kwa hiyo Kwa hiyo muda mwingi pia nikiwa nimeenda huko na
Inaitwa Y nini?
TY English Medium School, yeah.
TY. Ah, okay. TY. Okay.
Yeah.
So Wanairinga wanaitambua vizuri hii.
Yeah, wanaitambua, lakini wao ndo wanatakiwa kusema wanaitambua au la.
No, you have to. Kwenye promotion wanatambua.
No, sijafanya promotion kubwa kiasi hicho.
Ah, okay.
Yeah, kwa sababu tabia za shule matokeo yatajipromote yenyewe. Unaweza ukafanya promotion kubwa lakini huduma zako bado ni ndogo. Kwa mfano kama awali hatukuwa na uwezo wa kupromote sana kwa sababu hatukuwa na sehemu ya kuwaweka wale wanafunzi wa mbali.
Bweni, eh? Okay.
Kwa hiyo huwezi ukapromote watu wa mkoa mingine wakasema wanataka huduma then wewe huna pa kuwahifadhi.
Wakaja.
Yeah.
Okay. Nini ambacho umekiona, yani kwa mtu ambaye anafanya vitu vyako kuweka kwenye, I mean kuwekeza kwenye shule, kidogo unashindwa kuconnect dots hapo. Sio kitu kibaya, lakini kimekuwa ni adimu sana kufanyika kwa watu maarufu kwa nchini kwetu kuwekeza kwenye elimu. Kwako ilikuwa tofauti kiasi gani?
Kila mtu ana kitu anachoona ni cha muhimu kwenye maisha yake, na hiyo haimaanishi vitu vya wengine wanavyoviona vya muhimu kwamba sio vya muhimu.
Sio vizuri.
Hapana, inategemeana na wewe unavionaje. Tukiandika namba 6 hapa, wewe huko utaiona 9, mimi huku nitaiona.
9, yeah? 6.
Kila mtu yuko sahihi kulingana na upande aliyosimama. So kwa upande wangu niliona hicho ni kitu kizuri. Sasa kwa mtu mwingine tena hawezi akaona kama ni kitu kizuri.
Oh, yeah?
Unaona we ukiwa hapa kwako mambo ya mamaiki haya, sijui laptop hizo, sijui makamera ni vitu vya muhimu sana kwako. Lakini ukienda kwa mkulima, yani hata ukimpa haya makamera anayaweka tu ndani, sasa ya kazi gani?
Vya nini?
So kila mtu inategemeana na huko ya kwa mtu asiwe disappointed anapoona watu wengine wana goals tofauti na za kwake.
That the point.
Hamna. We hiyo ya kwako ndio bora zaidi kwa sababu umeichagua hiyo. Kwa hiyo mimi kuwekeza hapo, afu pia nilikuwa nimeifungua hiyo before, kabla ya kuwa mtu mashuhuri.
Okay.
Nilipata hiyo place, hiyo land, hiyo plot nilinunua after kuibuy, ndio nikataka kujenga nyumba ya kawaida. Watu wa nani wa serikali wakaniambia sio sehemu ya makazi, ni sehemu ya huduma ya kijamii. Kwa hiyo either unaweza kufungua kanisa, hospitali au shule.
Shule.
Sasa nikaona kanisa sijawa na huo wito, hospitali it's too complicated, lakini shule niona ni nzuri zaidi. Kwanza nilikuwa napenda shule
So wazo lilianzia kwa watu wa serikali baada ya kukupa hiyo option.
ya hiyo option ya, lakini nikaona not bad.
Okay. Okay.
Yeah.
Umekuwa ni mtu ambaye una exposure, kwanza kwa sababu umeishi sehemu tofauti tofauti na sio nchini tu, mpaka nje ya nchi. Nimeona hata Kiswahili chako kina Ukenya fulani kinakuja kinakataa na nini, na najua kama umeishi Kenya huko kwa muda mrefu. Niambie, baada ya kupata hiyo nafasi ambayo unayo, umeishi na Watanzania, umeishi na Wakenya. Na Wakenya na Watanzania mitandaoni ni kama huwa wanatupiana maneno sana. Tofauti yetu hasa iko wapi?
Binafsi ninachokiona kuna utofauti sana wa social media na maisha halisi.
Okay.
Unaona bwana. Pia mabloggers mnachomesha ile mbaya sometime.
Ah, sisi hapana. Sisi tutoe.
Mnakuza sana vitu. Yaani kitu kinaweza kikawa kidogo tu, cha kawaida kabisa, lakini namna bloggers watakavyokipeleka kwenye jamii, mtu mpaka unaweza ukaogopa.
Tuka
Unaona bwana, unaona kuna mtu mmoja aliyewahi kupata ajali ya kawaida tu. Sasa ukienda nani hii kwenye blog, kwenye hizi nini YouTube zenu, sasa anusurika kifo, anusurika na ajali mbaya sana ya gari.
Kwenye bloggers, kwenye blog.
Sasa ukimkuta pale anasema hata sijaumia sana, nimekwaruzika tu.
Ndio.
Anusurika, yani kila afu inaeditiwa picha. Mimi niliwahi fanya interview sehemu fulani, nikaeleza, akawa ameniuliza una shida ya mguu, nikamwambia nishawahi kupata nini ajali.
Ya kutisha. Aja.
Sasa hiyo thumbnail iliyowekewa gari limevunjika.
Thumbnail uliowekewa.
Kwa hiyo watu mabloggers mna, yeah, not bad, yeah, lakini Kenya na TZ hawana hiyo itilafu hivyo, ila ukiangalia kwa social media, yeah, unaweza ukasema hizi nchi zitapigana sio muda, lakini hakuna kitu hicho.
Anything for views, bro. Kwa mitandaoni wana exaggerate, eh? Oh, yeah?
We are all families, tunaenda huko tunakuwa mara nyingi, yeah.
Okay. Umepata era yako kwenye kuchekesha.
Umesema sasa hivi ume upgrade, unataka kufanya vitu vingine ambavyo vinaenda sawa na ukuaji wako, si ndio? Niambie shida ya upande wa kuchekesha, niseme wa comedy ni nini kwa nchini kwetu?
Kwa nchini kwetu tunachopata shida hasa ni uwekezaji na profit, low profit, low capital.
Okay. Okay.
Yani unakuta unaweza ukawa una idea kubwa sana, lakini cost zake zile ukashindwa.
Okay.
Tunatamani tuweke comedy ya kwamba mtu alikuwa anaendesha gari, alivyokosea U-turn, gari wakagongana na mwenzie, walivyogongana wakaanza kuwalaumu watu wa pembeni.
Okay.
Sasa shughuli iko pale kwenye magari kugongana.
Tunayapata.
Hiyo gari tu ya kwenda location umerequest boda. Hayo magari ya kugongana mnayatoa wapi? Kwa hiyo unakuta ni changamoto, yani inabidi utengeneze content kulingana na nini?
Yeah, sure.
Na mfuko wako unavyozungumza.
Na okay. Okay, speaking of mitandao na mambo kuwa yanakuzwa zaidi, kuna sauti ilikuwa inatambaa ya kwako mitandaoni na watu wakasema ni hakika huyo. Inazungumza vitu ambavyo watu waliisikia, lakini haujawahi kutoka sehemu yoyote labda kusema ah, so mimi au niliona ulienda live na that boy anaitwa nani? Richard Doll. Richie.
Sitalizungumzia sana hilo kwa sababu yalishapita.
Okay.
Yalishapita, na kadri unavyokizungumzia sana kitu ndio the more you promote it.
Unakifanya kiwe.
Kuna kupromote kitu kwa uzuri na kwa kukizungumzia vizuri na kwa kukizungumzia vibaya.
Okay. Vibaya.
Kwa maana hiyo ni kwamba zilishapita na watu waliokuwa wamefanya hivyo vitu tulishasameheana, lakini wakishaona tena unapita kwa interview you still talking, kwa hiyo inakuwa haileti picha nzuri, lakini ni vitu vilishapita na sio mtu wa kwanza mimi kuvipitia, watu wengi wanapitia, hata wengine sio maarufu, unapitia misunderstanding za namna hiyo.
Okay. Unazungumzia. Okay. Sure.
Kwani hujawahi kuona mtaani kinatokea kitu fulani alafu mpaka kila mtu anaanza kukuona wewe ni mtu mbaya?
Yeah, sure.
Yaani unapitia wakati ambao unaweza ukashindwa kujitetea.
Okay.
Kwa hiyo ndio hivyo, vilikuwa ni vitu tu vya mpito visivyo sahihi, lakini vilishapita.
Okay, nataka tuzungumze hapo kidogo, tuachane na hayo yaliyopita, lakini nataka kujua we ni mtu wa kanisani sana na naamini Jumapili zako unahudhuria kanisani.
Yeah. Yeah.
Baada ya hayo kutokea, kanisani ilikuwa vipi?
Ndo kama nilivyosema mwanzoni, kuna utofauti wa social media na maisha halisi.
Na maisha ya halisi.
Watu wangu wa karibu wanaonizunguka wananijua vizuri, family they know me well, kwa wala haikuleta shida yoyote.
Okay. Oh yeah?
Yeah, hata haikuleta shida yoyote.
Okay.
Alafu out of that mi sijai posti mtoto wangu. Sijai posti mke wangu, sijai posti babangu. Unamjua ndugu yangu yoyote?
I don't know.
Haumjui. Kwa hiyo kwao haikuleta shida yoyote. Kwanza pia wao ni watu wa kanisa, ni watu wa kanisani muda mwingi. So
Au hawakuyasikia kabisa?
wanayasikia, lakini wao ni watu wa kanisani, wananijua vizuri, wanajua kutenganisha.
Okay.
Unajua watu wa kanisani, kwa si watu wa kanisani tunasema kwenye mithali anasema mpumbavu huamini kila neno, lakini mtu mwenye akili hufikiri sana.
Kila neno.
Mtu mpumbavu ukimwambia tu hii ni 6 anaamini, lakini mtu mwenye akili lazima aiangalie, afikiri sana.
Sana.
Hata dada mmoja mbona aliimba akasema, mpumbavu huamini kila neno jamani, bali mwenye akili hufikiri sana. Jinsia anaitwa Rose Muhando.
Anaitwa nani huyo?
Kwa hiyo sio vizuri yani kwa mfano vitu vya social media sio vizuri direct kuvisemea, kuvitolea hukumu. Mi mbona nakutana na watu wengi wanaonitukana kwa social media, ukikutana nao alisema hey, pole bwana. Yani just kuna muda mtu anakuja kwa page, kwa mfano nikiwa live za TikTok, mtu anakuja anakutukana pale, akikutukana mi hata sisomagi comment, taratibu tu shwa shwa, unakula block kimya kimya, alafu wala hata sizungumzi chochote, utaona tu huioni page.
Unawajua? Okay. Unaingia? Ah.
Sasa huwa wanakuja na account nyingine, sorry bro, ni kwa just jokes.
Jokes unamtukana mtu?
Kwa hiyo ndo vitu kama hivyo. Kwa hiyo sio vizuri kutrust vitu. Kuna vitu vingine watu wanazungumza kwa yani tu watu wengine ndo wamejaliwa hivyo. Mimi niwahi kukuta sehemu fulani watu wananizungumzia, dadangu aliwahi kuniambia, Kuna peji huku anakujadili zamani sana mwanzo.
Okay.
Na akanitagi, wameniblock afu akaanza kunijadili. Mi sioni hiyo page. Kwa hiyo nilivyoenda kwa page fake, nikakuta pale wanajadili, huyo Hakika tunamjua, mi namfahamu, anasomea nani education pale chuo cha Ruko Iringa.
Ni kweli?
Hey, mi nasoma education wapi na wapi? Mi sijawahi kusoma education.
Okay.
Sijawahi kusoma education. Anza mwingine anasema, ni kweli kabisa anafanyia kazi NSSF. Yaani mtu unajua ukizungumza hivyo kuna mtu mgeni anayefika pale anasema, jamaa ana maisha anafanyia kazi NSSF. Kumbe mie wala ni mtu amebuni tu.
Natafuta na wewe.
Lakini mtu mwenye akili lazima ufikiri sana. Yeah, kwa hivyo vitu ni sawa.
Niambie changamoto kubwa sana au kitu kikubwa sana ambacho kimewahi kukutokea tangu uwe mtu maarufu. Naona ni mtu ambaye upraise umaarufu kabisa. Ndio maana unasema upendi kutoka na nini. Sasa niambie changamoto kubwa sana ambayo imewahi kukukuta kwenye hizo shughuli zako.
Changamoto kubwa ambayo imewahi kunikuta kwenye hizi shughuli zangu, changamoto ya kwanza ni lifestyle. Kuishi kama mtu maarufu kwangu ni changamoto sana. Yaani
Ambapo ukisema kuishi kama mtu maarufu ni kwa namna gani?
unajua watu maarufu hasa Bongo, kuna namna ambavyo tumejitengeneza. Yaani mtu ukiwa mtu maarufu, I hope hata wewe ukinitazama, yaani tulivyokutana tu lazima kuna perception fulani. Mbona hajavaa kama star?
Na mimi sasa nakutana nao sana, kwa hiyo I can understand.
Ehe, sasa hiyo iko kwa watu wengi ukikutana nao. Yaani anatarajia,
Na kwamba nataka uwe umeng'aa, umefanya nini?
yaani anatarajia akikuona hivi, ana perception yake, ana hakika wake amemtengeneza kwamba ana shule. Kwa anategemea atanikuta nimevaa, niko na breech za pinki, nimevaa sijui yellow, sijui nimevaa viatu virefu.
That's yellow.
Sasa hayo maisha hivyo mimi yani yananipa shida, sijazoea kuishi hivyo.
Oh, okay.
Si watu wa nani wa kanisa sana, hatujazoea kuishi concentrate sana. Alafu pia mimi ni mtu wa umri. Yaani
Unafanya mambo kuendana na umri wako.
kwenye mind yangu mambo ya mavazi, sijui show off za magari, sijui nini, sio
Sio vitu vyako.
vitu niko na passion navyo. Mimi kuna vitu vya kwangu ninavyoona na vipendea.
Land.
I really like kuwa na land, kuwa na vitu vya msingi. Napenda sana kujenga nyumba.
Lakini kama ulivyosema kwamba inategemea na wewe kitu gani cha msingi unachokiona.
Yeah, ndo maana nasema wao nao wana vitu vyao wanavyoviona kulingana na upande wao. Kwa hiyo changamoto kubwa ni ile kuishi maisha kama ya mtu maarufu.
Okay.
Mi sipendi kuendesha magari. Kwa hiyo unakuta kuna alafu napenda sana kupanda boda boda. Kwa hiyo unakuta kuna sehemu inabidi uende na gari, uendeshe. Kwa mfano kama hapa da, unajua kama nataka kuwahi sehemu unachukua boda boda. Gari ni usumbufu, utachelewa foleni. Lakini sasa inabidi uning'inie kwenye boda boda kama gari la PA. Huyo watu wakikuona, star mzima
Hakika watakushambulia hii mtandaoni wakiona umesema kuna muda inabidi tu upande bodaboda uwahi sehemu.
Hamna, hawezi kunishambulia.
Hawawezi.
Wanishambulie kwani wao corona?
Watasema unajitetea.
Hamna, hamna. Mtu mmoja mimi niwahi kusikia anasema hivyo, kwanza Hakika na magari, sasa utakuwa na shule haina magari jamani.
Sasa yani sasa magari ya shule si magari ya shule na yako ya kutembelea ni mengine.
Unaweza yani kama nimeweza labda kuwa na production, si ndio? Unajua wewe mwenyewe vifaa vya production vilivyo.
Camera sijui nini.
Unaona tu kamera inaenda 2.5 milioni 2,200,000 kamera hiyo ya kawaida. Unakuta mtu una kamera labda ya milioni 3, una kamera mbili. Ukija tu mic unakuta milioni 2. Ukija sijui ka kitu fulani milioni 1 na. Sasa kwani kuna EST zinauzwa hadi za milioni 7 8?
Okay.
Yeah, si unaweza ukaamua tu ukaacha vifaa vya production ukanunua kagari kako. Ambako utakuwa ukikabonya kana rekodi, ukikabonya kana rekodi sound. Kwa kila mtu kagari kako mwenyewe kakurekodi.
Kaga.
Kwa kila mtu ana namna anavyoyafikiria mambo. Huwezi ukasema una sign deals na makampuni afu ukashindwa kununua gari. Ni vile mtu hajataka.
Bado uko na makampuni yale uliokuwa unafanya nayo kazi before?
Mengi nilishamalizana nayo.
Oh, okay.
Yeah, mengi
Unahisi ni kwa sababu uliachana na nili zile za
No, no. Pia hapo nyuma niliacha makampuni mengi yalikuwa yananitaka, lakini nilikuwa nina safari nyingi sana. Kwa hiyo unafikiria Nitaifanya hiyo kazi yao muda gani? Alafu pia kunipata ilikuwa kazi.
Okay.
Yeah, ilikuwa ni kazi.
Unasafiri kwenda mkoa au nje nchi?
All, yani kote nasafiri sana.
Zote.
Unaenda nje ya nchi, mkoa.
Okay.
Yeah.
Hakika unaongea taratibu sana.
Sasa nimeumbwa hivyo.
Naenda huko kwenye swali langu. Ushakutana na watu wanakusema namna unavyoongea, wana doubt na wewe kwa namna unavyoongea?
Yeah, lakini it's not bad.
It's not bad to you.
Yeah. Unajua iko hivi, yani sio nishazoea, yani unavozaliwa, ukizaliwa kuna sehemu unafikia, kuna test ya ladha.
Ushazoea au?
Ndio maana pale unaona umesema una sound kama Mkenya. Unaona? Yani kuna test ukikaa Kenya umekuwa hapo for a while, yani kwa muda mrefu.
Yaani umeona hiyo tu umekuwa hapo ni Ukenya kabisa huo.
Umekuwa hapo Kenya kwa muda mrefu umekaa. Lazima uchukue sound ya pale.
Okay.
Unaona?
Wewe Kenya ulienda muda mrefu sana?
Yeah.
Okay.
Unaona ukiwa Mchaga unaongea alo mura. Yaani ukianza kujifanya unaongea kama Mzanzibari, shehe, mtu hata akikusikia tu anajua una act, unajifanyisha. Unaona? Kwa mimi saizi nikisema nianze kuongea hapa sema oya sikia mwanangu, yani nakwambia watu wa media mnazingua kinyama, yani ile mbaya yani. Lakini mazee unajua nini? Tayari hata hivyo nitarudi wapi kule kwa.
Okay.
Kwa lazima kuna namna ile ya sehemu ulio. Mi watu wangu wote nimeshakwambia mi ni mtu wa kanisani. Kwa kwetu ni wataratibu, wa kimya, hata kuongea kwetu ni taratibu. Ya kwa ndo tumezaliwa tukapewa namna hiyo.
So sasa hivi hauna shida yoyote, mtu akiwa na doubt sio unaongeaje, unamwacha tu aongee?
Lazima nijue anadai doubt, anateseka akiwa wapi. Anahitaji msaada. Mtu hawezi akawa anateseka kwa ajili yako alafu huelewi yuko wapi. Unavo doubt alafu tuambie uko wapi tukupe msaada.
Okay. Mtu akidoubt huko Sinza, unampa msaada gani?
Si hapo Sinza sipaboda 1500 tunamfuata. Tunamfuata.
This boy is crazy.
Yeah.
Eti lazima nijue una doubt huko maeneo gani?
Unamfuata. Unateseka ukiwa wapi? Mimi kuna watu wananitukanaga. Alafu sasa kwa mfano Facebook, watu wengi wanaonitukanaga ukiklik picha yao ni mababa yale manene ya kijijini huko yamepiga picha na watoto wao yamefanya manene, unaangalia unasema huyu mbaba hata kusoma atakuwa kusoma. Kuna libaba lingine lilinitukanaga Facebook huko, kaliangalia limekaa limepiga picha limeegama kwenye mti limefanya, nikalilima block hapo. Kasema kasikie vibaya huko kwenu.
Uko kwenu. Haki ya Mungu, hakika.
Nataka kufia kwenye page yangu.
Hakika wewe ni comedian by nature, right?
No, sio. Mimi sio comedian. Yeah, maybe. Lakini hiyo unajua mi vitu vingine niko serious navyo. Niko serious navyo. Sasa unaona kama hivyo.
Yeah.
Wewe unasema nazungumzieje watu wanavyonisema, oh, sauti yako hauongei haraka haraka. Ukiongea haraka haraka kuna faida gani unapata? Mwisho unakuwa kama mmechanganyikiwa hivi. Yaani ukiongea haraka haraka jamani hivi na hivi, unapata faida gani? Hakuna faida yoyote. Haya nyinyi mnaoongea ki hip hop, yo maniga mmeingiza shilingi ngapi? Mwisho tunakuwa kama tumechanganyikiwa hivi.
Hakika unaimba pia wewe. Unafanya muziki wa gospel.
Yeah. Yeah.
Ulituambia siku zikija, I mean, miaka miwili au mmoja uliopita ulisema siku zijazo utaingia rasmi kwenye muziki. What happened? Mbona umekuwa sana kwenye kuigiza tena kuliko kwenye muziki?
Unajua iko hivi, muziki wa injili ni tofauti na muziki wa secular wa Bongo Flava. Muziki wa injili ni kazi ya Mungu. Unaona bwana, yani wito, na sijajua, sijafuatilia sana muziki wa Bongo Flava ni kazi ya nani, lakini ninachojua muziki wa injili ni kazi ya nini?
Ni wito pia, eh? Ya Mungu.
Kwa kazi ya Mungu huivamii, yani upalamii tu na kuanza kuifanya.
Hakika kwa nini umesema hujui Bongo Flava ni kazi yako?
No, mi nasemea uliko niuliza.
Okay.
Kazi ya Mungu huipalamii, yani huivamii tu na kuanza kufanya, kwa sababu ina changamoto nyingi. Ibilisi atakumaliza. Unaona, ukiivamia tu. Kwa hiyo utaratibu wa kazi ya Mungu ni lazima Mungu akuite, aseme fanya kazi hii hapa. Kama Mungu hajakuita utaiacha tu. Ni ngumu mno.
Okay.
Kwa hiyo mi sina tatizo. Mbona Mungu nipo naye kila siku na huwa namshirikisha, namwambia yani Mungu muda wote. Wewe ukitaka nifanye hiyo kazi anytime, mi nipo kwa ajili yako.
Nipo tayari. So sasa hivi bado hajakuita?
No, bado tunaongea tu vitu vingine.
Bado. Lakini uko tayari kuitika muda wote.
Yaani niko tayari, hata kabla sijawa maarufu hivi, nilikuwa namwambia napenda sana kuimba. Kama ukiniweka hapo nitapenda zaidi.
Oh yeah?
Yeah, ko anytime, mi mbona huwa namwambia tu anytime, yani muda wowote.
Okay. Hapa wakati tunaongea ukaniuliza, wewe unamjua hata mke wangu, unamjua hata mtoto wangu, hujawahi kuwaona. Ikanifanya nijiulize, kwani hakika ameoa? Kwani hakika ana familia hiyo kwamba ana mtoto na nini? Hiyo status yako ikoje hapo kwenye mke, watoto, familia?
Mi ni mtu mzima. Mi ni mtu mzima kabisa, mtu wa umri.
Kwani Fataki ukumbuki yule Fataki alikuwa?
Sasa huwezi achana na watu wadogo wadogo, lakini mtu mzima ambaye yani tayari natakiwa niwe kwenye familia. Ni mtu huwezi ukawa una maendeleo kama hayo kama una familia.
Okay.
Huwezi ukawa na majengo sijui nini, una familia, lazima kuna supportive energy backyard. Unaona? Kwa mi nimeoa muda sana. Tena mi nimeoa nikiwa mdogo mdogo. Ndoa ya rasmi nimefunga 2016.
Una mke? Ndio ile picha ilikuwa ina trend, ile ya zamani sana. Umeoa mara mbili wewe kwani? Kuna picha yako ilikuwa ina trend.
Ya harusi. Ya, ni ya muda. Ya.
Ndo ndoa yako hiyo.
Ya, ilikuwa ni harusi ya.
Sasa ile 2016 mbona kama mmevaa zamani zamani sana?
Ni zamani. Sasa sisi ni watu wa kijijini.
Ah, ni ya kijijini.
Sio wa kijijini, yani si ni kienyeji.
Okay.
Ni kienyeji.
Hiyo Kikenya sasa si kienyeji, si kawaida tu ile.
Si ni kienyeji. Si ni kienyeji.
Sasa ile ndoa ni ya lini? Ni ya 2016 au?
Ni ya muda ya 2016 hiyo.
Na judge kwa ile mavazi. Ile inaweza kuwa yale mashati yalikuwa na trend muda gani? Si ya zambarau fulani hivi sijui pink. Ya satini yale.
Yeah. Asi tuliona tumependeza tu. Kama nyinyi mliona ni ya zamani, maanake shida iko kwenu. Mbona ukumbini MC alisema tumependeza? Kwa hiyo tumsikilize MC aliyetuona live au tukusikilize wewe? Na unateseka ukiwa
So ni ndoa yako ni ya tangu 2016, right?
2016.
Na una watoto wangapi?
Wa kwenye ndoa wawili na soon nitakuwa na mtoto wa tatu.
Naye wa kwenye ndoa.
Wa kwenye ndoa.
So, kwa nini unasema kwenye ndoa wawili au waliopo wawili na
Ni naye tena mwingine asiyekuwa kwenye ndoa. Huyo ni muda nilimpataga ya toka niko form 4.
kwa hiyo watakuwa wanne. Okay.
Nimeanza kufanya mapenzi muda. Yeah.
Nakumbuka kama kwenye interview yako moja ulisema ulishaishi na mtu bila ndoa. Kwa ndo huyo mwenye mtoto huyo mwingine.
Yeah, nishawahi kuishi na mtu bila ndoa. Hamna.
Mwingine tena.
Huyo hatukupata tu, huyo mtoto tuliyekuwa naye alifariki. Nishawahi kusema nishawahi kuwa na mtoto alifariki.
Pole sana, pole sana.
Yeah.
Nakumbuka ulisema hapa mimi sitaki kuoa hivi karibuni. Afu unakuja kuniambia tena ulioa 2016, ndo hapo unaponichanganya.
Yaani nikwambie kitu. Lazima mzidi kuchanganyikiwa na maisha yangu mpaka mtakapogundua kuwa hayawahusu. Lazima. Yeah.
Sasa wewe umeoa hujaoa hakika?
Lazima mchanganyikiwe. Mi nimeoa.
Wewe ulisema juzi kati tu hapo mwaka jana, si ulisema hutaki kuoa. Umeoa tena tangu 2016, unanichanganya.
Toka 2016. Wewe unatakiwa usikilize neno ninaloliongea saizi unaishi nalo hiyo. Wewe unataka uishi na maneno niliyoongea mwaka jana. People change. Watu wanabadilika.
I say, hakika unanichanganya ndugu yangu.
Watu wanabadilika. Wewe amini na saizi. Sasa wewe ndo unayechanganyikiwa. Mimi mbona niko sawa tu.
Kwa umeoa.
Mimi nimeoa.
Una watoto wawili na watatu wanakuja.
Ya watatu anakuja, lakini kwenye ndoa ndo nina watoto wawili. Watatu anakuja.
Ila na yule wa nje ya ndoa wanakuwa wanne.
Wanne, yeah, I have four of them.
Okay.
Yeah.
Nikikupa nafasi ya kutuma salamu kwa mke wako nyumbani.
Hey, hata sio mtu wa social media.
Ah, no, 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 this is, you know.
Ah, amewazidi wote.
Huo nao ni wimbo.
Yeah.
Huo, Bahati Bukuku huyo.
Yeah, amewazidi wote. Mi ninachofurahi ni kwamba nilipata mwanamke ambaye sio aina sample ya saizi ya wasichana wa saizi.
Okay.
Yeah, ni mwanamke ambaye amenizidi hata hekima. Yeah.
Kielimu pia amekuzidi.
Wala sio elimu, hekima. Unaweza kuwa umesoma lakini una matatizo ya akili pia. Yaani namna ya anavyoishi. Yeah, sio mtu wa yani.
Yupo Dar hapa au Iringa?
No, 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 no.
Iringa au Kenya?
Yuko Dar hapa hapa lakini yuko Iringa.
Yupo Dar hapa.
Yuko Hakika bana. Yuko Dar, yuko Iringa.
Yuko Dar. Yuko hapa hapa Dar, lakini yuko Iringa. Sasa wewe unataka kujua yuko wapi ili ukamfuate.
Sasa zinataka kujua tu.
Mabloggers hamchelewi kumfuata mtu.
Sasa wewe mtu mwenyewe sio mtu wa social media.
Wewe unachotakiwa kujua niko kwenye ndoa, tena ndoa salama, ndoa yenye amani. Si unajua huwa tunaenda hadi sehemu tunasimamia hadi ndoa za watu. Yeah.
Kikanisa kanisa vya.
Kuna ndoa za watu zina ugomvi huko, mimi na mwenzangu tunaendaga tunasuluhisha kabisa na watu wanarudiana. Ndio maana nimesema namna unavyomchukulia mtu wewe sio namna ambavyo watu wote watafanya nini?
Sema hakika kama unanipanga, maana useme yuko Dar na Iringa.
Wamchukua. Na wewe utakuwa umekaa mkao wa kupangika.
Interview tutamaliza kweli.
Wewe umekaa, lakini mimi ninayokuambia ni maneno ya kweli kabisa.
Lakini ni kweli, right?
Yaani ni ya kweli kabisa. Yaani shida kubwa pia niliyoipata toka nimekuwa mtu maarufu. Yaani watu mpaka waniamini inachukua muda.
Sio tangu umekuwa mtu maarufu, aina ya mtu ulivyo. Yaani wajua watu wanaochekesha kuamini ni vigumu.
Watu wengi hawaniamini.
Unaweza ukasema yuko serious kumbe anakuchekesha.
Wewe unaona mimi niko mtu maarufu hivi. Kuna mademu huwa unakuta umemzimia, umeona ni manzi wa ukweli kweli. Unasema umapproach, basi anacheka kweli. Anajua unamchekesha. Kumbe maskini ya Mungu uko serious. Wewe unakutana na dem mpaka mna have sex, bado anajua unamchekesha tu.
Hakika. Hakika.
Anajua unamchekesha.
Hakika, hakika bana, niache bana. Yaani niache ndugu yangu. Niambie sasa hivi una series zako, niambie unaofanya nao kazi, taratibu za watu kupata kazi zako, ili waendelee kukufuatilia. Unaweza ukawa umeshift kidogo kwenye ile sanaa uliokuwa unaifanya, lakini bado unafanya sanaa.
Yeah, saizi tunafanya series, ila series zetu zitakuwa mfumo wa serious comedy, not that cheap comedy.
Okay.
Yani ni zile comedy serious.
Kwa nini ka cheap comedy?
Yani kuna comedy zile yani direct mtu amedhamiria kufanya nini? Kukuchekesha. Lakini kuna zile kama movie, sio unajitafuta.
Unajitafuta kucheka.
Yani kuna zile comedy mtu kabisa unaona hii ni comedy. Lakini kuna zile ni watu wako serious lakini it's too funny. Unaona kama hii interview.
Landlord nimependa.
Unaona kama hii labda interview.
Interview.
It's too serious lakini mtu atasema alikuwa sisi tulikuwa serious jamani.
Anacheke?
Yeah. Kwa ndo hicho kitu tunakitafuta zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo zipo hapo YouTube, mimi majina yangu ni yale yale. Kokote utaka kwenda ni Hakika Ruben. Na this week naona tutaanza kuachia episode 1 ya Mtu Mbaya. Wait, Mtu Mbaya, Mwisho Mbaya.
Kwa nini mtu umeniangalia mimi ndo unasema mtu mbaya afu kumbe jambo ni mwisho mbaya? Au mimi ndo mtu mbaya hakika?
Mwisho Mbaya.
Una ubaya.
Mwisho Mbaya episode 1
Hivi umewahi kuwa chawa wa mtu?
Yeah.
Ulikuwa chawa wa nani?
Rose Muhando.
Ikawaje?
Amna, naendelea kuwa chawa.
Na kazi ya chawa ni nini? Nyinyi kama chawa mnafanya nini?
Yaani ni kusifia, yani ni kukaa upande wake no matter what. Yaani machawa wengine hata sio wasanii. Hujawahi kuwa na besti. Yaani hata saizi ukiamua kuwa kahaba anasema usijali nani besti yangu ni maisha yako, watu wasikupange, ndo uchawa huo.
Ndo uchawa, ndo uchawa. Okay.
Yaani hata kama hujawahi kuona mtu besti yako anakukuta unapigana na mtu anakusaidia afu mkimaliza anakuuliza, wewe kulikuwa na nini hapa?
Ndo anakuuliza ilikuwa nini hiyo? Huyo ni chawa.
Ni chawa.
Chawa gani anakuvutia since na wewe ni chawa?
Kwenye upande wa machawa.
Eh.
Mimi sio mfuatiliaji sana. Yaani
Kwenye hao wao unaowajua, nani unaona Baba Levo, Mwijaku, H Baba?
labda unitajie. Sijaona kasa hao, unajua hao yani wamekuwa machawa mpaka wanapoteza test. Yaani uchawa ule tunayesema chawa, wale sasa ni wafanyabiashara. Unajua uchawa, chawa mtu hata halipwi ila tu ile yani true love alionayo kwa mtu. Wale ni wafanyabiashara.
Kwa kumbe wale wanafanya kwa ajili ya kupata maokoto.
Mimi nalipwa na Rose Muhando? Mimi silipwi na.
Sasa tutajuaje?
Mimi silipwi, lakini yani tu kuna wale machawa yani humwambii kitu. Yani humwambii kitu. Yeah.
Leo hii Rose Muhando akaanza kuimba Bongo Flava, niko pamoja na Rose, tutasupport Bongo Flava yake ifike mbali.
Okay, kama ukipata nafasi ya kuwa chawa wa msanii wa Bongo Flava, Alikiba, Diamond, Harmonize, nani unaweza ukawa chawa wake?
Mi Bongo Flava sio mpenzi wote.
Kwa mfano tu.
Yaani kama anataka kuwa chawa, naweza kuwa chawa labda wa ya wote, mimi sio nawafuatilia sana.
Mmoja tu.
Labda nani? Umesema nani?
Harmonize, Diamond, Alikiba.
Rajabu huyo Harmonize.
Kwa nini?
Yeah, Harmonize. Labda Harmonize. Harmonize amenifollow. Na Alikiba.
Harmonize na Alikiba.
Wamenifollow. Ila hao wengine hawajanifollow. Mean they are not, labda hawanijui. Huwezi kuwa chawa na mtu hata hakujui, ni shobo hizo.
So Alikiba na Harmonize ndo watu waliomfollow Hakika, na yeye kama akijifikiria kuwa chawa wa mtu wa Bongo Flava basi anaweza kwenda kwa Harmonize mwenyewe anamuita Rajabu pamoja na Alikiba Kibanio.
Yeah.
Hakika imekuwa nzuri sana bana, interview fulani nimepata na content za bure kabisa. I say thank you so much bro.
Usiniambie. You are welcome.
Yo, I hope umeenjoy pia. Mimi naitwa Sarafina Jerry, behind the camera ni Chika Dravid the guest. This is how we do.